Nilienda kwenye kaburi la mama yangu, nililia sana. Nilitamani afufuke ili tu aweze kunitoa kwenye lile janga ambalo linataka kuja kwangu juu ya bibi yangu kunishirikisha kwenye mambo yake ya kichawi. Haikunitosha, nilisogea pia hadi kwenye kaburi la babu. Pia nililia sana na kumwomba babu japo amefariki ili anilinde na watu wabaya wanaotaka kunidhuru. Wakati nipo pale makaburini, nilianza kusikia sauti za kutisha na vicheko vya kila aina, na nilipogeuka tu niliona watu kama sita, na kwa mwonekano walivyovaa ni kama yule mtu niliyekutana naye kule porini ambapo bibi alisema ni ndoto. Nilianza kuogopa na kurudi nyuma huku nikitetemeka, na wakati huo wale watu wakawa wanasogea pale nilipokuwepo mimi, huku wakisema sasa mwisho wangu umefika, ni muda wa kuliwa nyama. Mwili ulilowa kwa jasho lililokuwa likitiririka kuanzia juu.